Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Sasa hivi tunaingia katika sehemu ya wanawake na uongozi, ambapo ni mdahalo ambao tunaifanya kila siku ya Jumatatu, mtazamaji, kuweza kuangazia mengi zaidi maswala ambayo yanahusiana na wanawake na uongozi, hasa wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu wa 2022. Na kama ilivyokuwa nimekuahidi, basi siku ya leo tunazungumza na naibu gavana wa kaunti ya Makueni Bi Adelina Mwau kuweza kufahamu mengi zaidi maswala ambayo yanasibu wanawake katika uongozi na kufahamu kwa kina zaidi vile vile, je, wanawake wamejipanga namna gani wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mheshimiwa, karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri, sehemu ni wanawake na uongozi.
Asante sana.
Naam.
Nimekaribia.
Aha.
Na wasalimia wanawake wote wa Kenya.
Naam.
Na nawatakia heri wale ambao wanaomba viti vya ubunge, viti vya ugavana, viti vya MCA.
Naam.
Nawatakia heri.
Naam.
Nawaombea.
Naam.
Yes.
Nawe karibu sana, mara yako ya kwanza kuwa hapa.
Asante.
Naam. Na tuanze kabisa katika suala hili la wanawake na uongozi, wakati ambapo ulichaguliwa kuwa naibu gavana wa kaunti ya Makueni mwaka 2017, pengine ilikuwa namna gani katika wanawake kuwasilishwa katika serikali hasa katika kaunti ya Makueni? Hisia zako zilikuwa zipi kama mwanamke?
Kwa kweli tumejaribu. Tumejaribu katika serikali ya Makueni kuwahusisha wanawake katika nyadhifa mbalimbali.
Naam.
Kwa mfano katika cabinet yetu kama kaunti ya Makueni, yule ambaye anasimamia fedha ni mama anaitwa Mary Kimanzi. Yule ambaye anasimamia maji na huduma za afya ni Rosemary. Yule ambaye anasimamia education ni mwanamke Dr. Naomi. Kwa hivyo unaangalia hapo, na cabinet huwa na wa 5, 5, 10 members kwa sababu departments zetu za county ni 10. Kwa hivyo kuwa na wanawake watatu wakisimamia nyadhifa zile ambazo ni kubwa. Kwanza sana ya maji, na yule ambaye ni CEO wa maji ni mama.
Naam.
Na ni mama ambaye amefanya kazi nzuri sana ya maji. Kwa hivyo hao ni wanawake wawili ambao wameshikilia maji na tumeona maji yakisonga.
Naam.
Yes.
Mheshimiwa, kabla tuendelee zaidi kuzungumzia swala la kaunti ya Makueni, kuna tukio ambalo lilifanyika wiki jana, nadhani siku ya Ijumaa, wiki mbili ambazo zimepita, na ni tukio ambalo lilisababisha Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kwamba kuwe na msako wa wanabodaboda, tukio ambalo lilifanyika katika eneo la Forest Road. Mwanamke pale akidhulumiwa baada ya kusababisha ajali pale barabarani. Je, kama mwanamke pengine hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili?
Unajua, kama angekuwa mwanaume angefanyiwa hivyo? Angetolewa nguo, angeanza kudhulumiwa vile huyu mama alivyodhulumiwa. Unaona ni vile wanaume wana perceive women. Kwa hivyo yeye alionekana sio dereva kwa sababu wanawake hawafai kuwa madereva. Kwa hivyo makosa yake ni ya mwanamke, sio makosa ambayo hata madereva wa kiume hufanya. Sikumwendeleza kwenda kutaka kumtoa nguo. Huo ni dhuluma ambazo twazikataa kabisa sisi wanawake wa Kenya. Tumezikataa kabisa. Na tuonekane kama madereva. Tuonekane makosa yakifanywa yamefanywa na dereva, hayakufanywa na mwanamke. Kama angekuwa mwanaume, angedhulumiwa vile huyu mama alidhulumiwa. Yes.
Aha.
Na ningetaka kumshukuru sana president kwa alichukua hatua, na tungetaka hizo hatua zichukuliwe kabisa ili wanabodaboda wache kuona kama wao ndio wenye njia na wao ndio wenye nguvu. Kwa sababu ni wanaume, wengi wao ni wanaume.
No wonder hauwezi ukapata mwanamke, wanawake wachache sana ambao wanaendesha bodaboda, kwa sababu ikiwa kacha yao ni kacha ya kupigana, kacha yao ni kacha ya kudhulumu, sasa kina mama wataingiaje? Na unajua sisi hatutaki fitina, hatukai mahali ambapo pana fitina. Yes, yeah.
Naam, asante sana kwa hilo, manake nidhani kwamba ni muhimu tulizungumzia wakati ambapo tunaanza haya mazungumzo. Sasa turudi katika kaunti ya Makueni, mheshimiwa. Na kufikia sasa umekuwa katika serikali kwa miaka 5. Je, pengine wito wako wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, na pengine kwanza kabisa changamoto ambazo pengine umekumbana nazo kama mwanamke kiongozi wakati huu wa hatimu wa miaka 5 zimekuwa zipi?
Kusema kweli kazi yangu toka nianze kufanya kama deputy governor, kwa sababu tulienda muhula mmoja wa 2013 to 2017, na sasa huu ni muhula wetu wa pili tangu 2013.
Naam. Umekuwa na Kibwana tangu 2013. Aha.
Nasema ulikuwa wakati mwema, wakati ambapo hakukuwa na any challenges. Tumefanya kazi vizuri sana na Profesa Kivutha Kibwana. Tumekuja tu kutengana wakati niliingia UDA, kwa sababu mimi nilikuwa natamani kwenda kwa siasa kama mimi, kama mama ambaye hafuati. Sikuwa nataka nifuate gavana kwa sababu ameenda Azimio. Nilikuwa nataka sasa nionekane kama mwanasiasa ambao anaweza kuamua hiki ni chama ambacho mimi nataka kukiingia. Kwa hivyo zilianza tu hivyo. Hakuna kitu kingine ambacho ni my right ku associate ndio ilifanya mimi na gavana tukatengana.
Mkatengana.
Yes.
Na changamoto ambazo umekumbana nazo wakati wa uongozi kama mwanamke?
Of course kama mwanamke katika uongozi na ukiwa ni deputy governor, wewe huonekani mara nyingi.
Naam.
Huonekani mara nyingi tukienda kwa mikutano, kwanza ni governor anaonekana. Na ni kweli kwa sababu mila zetu na desturi zetu zinaona baba ndio kiongozi, kichwa, na wewe ndio shingo.
Kichwa.
Kwa hivyo nilikuwa naumwa sana first term 2013 to 2017. Naumwa sana kwa sababu saa yote sipo, I am invisible, I am not seen. Lakini sasa nikaanza kujua kwamba sisi kama Waafrika na sisi kama Wakenya hatujafikia kiwango cha kuona mama kama kiongozi. Lakini hata si, I didn't just take a back seat. Most of the time I had to announce nipo.
Naam.
Nipo kama deputy governor ambao alichaguliwa, hakuchukuliwa. Sikuchukuliwa kama deputy governor. Wale ambao Profesa Kivutha Kibwana alinikuta kwa siasa. Nilikuwa naendeza mwanasiasa. Kwa hivyo most of the time nilikuwa most of the time nikitendewa hivyo, nilikuwa na announce very loudly kwamba nipo, na ningetaka wanawake wajue haya matatizo yatakuwapo.
Kwamba upo. Kutangaza uwepo wako.
Na hata kile ambacho kinaniuma sana ni vijana wadogo. Vijana wadogo wanaweza kuwa watoto wangu. Wanakuona wewe sio kiongozi kwa sababu wamelelewa wakiona mama zao wakidhulumiwa. Kwa hivyo wakija ofisini wakinikuta kama kiongozi, kama deputy governor, wanaanza kuona mama zao ambao wanadhulumiwa. Kwa hivyo lazima tuanze kuwalea vijana kama wewe, vijana kama vijana wetu, tukiwalea, tukiwaonyesha wanawake ni viongozi na wanawake wanaweza, na wao wanawake nao waanze kusema tunaweza, we can. Na waanze kuwalea wasichana wao wakiwapatia confidence, kwa sababu saa nyingi tunalelewa Tunalelewa tukiambiwa wewe huwezi ukafanya hivi, lakini mtu anaweza kufanya hivi.
Naam.
Mwanamke ni wa nyumbani, mtu ni wa shule, mwanamke ni wa kwenda kufunza, ni mwalimu. Mtu ni pilot, mwanamke ni nurse, mtu ni doctor. Kwa hivyo lazima tuanze kuwa, we must start socializing our children, kujua wao wanaweza to do as well as boys.
Naam.
Na nikiongea hili swali, watu wengi wanasema we have been talking of a boy child for a long time. Si kuongea ni nani alidhulumiwa alipofanya makosa, alipokuwa on the wrong side of the road, ni mama. A man, I'm saying a man angedhulumiwa vile vile. Kwa hivyo ndizo tunaendelea kuongea juu ya watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume.
Naam.
Yes.
Na pengine katika siku za usoni, mheshimiwa, pengine kuhakikisha kwamba hizi dhana tunazikamilisha, tunazifunga, tunazilemaza. Nini ambacho kinahitaji kufanyika kuhakikisha kwamba kuna ule usawa kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike?
Ni kwanza we call it in English, we must start unlearning. Unlearning values ambazo zinamgandamiza mwanamke and learn new values ambazo zinamsaidia mwanamke na mwanaume wawe equal.
Naam.
I am dreaming. Mimi na dream, naota in the next 20 years hiyo Kenya itakuwapo ambao wanawake na wanaume wanafanya kazi pamoja, sio kusema na wanaheshimiana.
Na wanaheshimiana.
Kama Wakamba wanavyosema, siku kuwa equal like meno.
Mhm.
Ni kujua you have an important role to play as a man.
Naam.
I have an important role. Tuheshimiane. Tuheshimiane na tupeane nguvu na we support one another ili watoto wetu wakue wakijua mama na baba, msichana na kijana ni sawa. Ndio watoto wetu wengi sana wa kike wakati wa COVID walipata mimba. Kwa nini? Kwa sababu wanaonekana ni vyombo rahisi. They are easy. They are prey. Kwa hivyo wengi wao walidhulumiwa na wakajikuta wako na mimba. Kwa hivyo hakuna vijana, yes, kuna mashida ambayo yanapata vijana wetu wanaume.
Wana mimba.
Lakini shida ambazo zinapata wasichana wetu, they are unique.
Za kipekee.
They are unique. Hakuna mvulana anaweza kuzaa akiwa miaka 10.
Naam, na mheshimiwa, pengine manake umekuwa katika hiyo nafasi ya naibu gavana kwa tunazungumzia hapa takriban miaka 10 kuanzia mwaka 2013 unaelekea kumaliza muhula wa pili kama naibu gavana. Nawe kama mwanamke pengine kutoka kaunti ya Makueni, nini ambacho unafanya kuempower mtoto wa kike na wanawake ambao vile vile wanataka kujitosa katika ulingo wa siasa?
Kile ambacho nimefanya Makueni kama mwanamke kiongozi, kwanza kwa sababu nazielewa mimi ni mama na nazielewa shida za kina mama na nimejaribu.
Naam.
Kwa mfano, Makueni County ni county ya kwanza ambayo ilianzisha kituo cha sexual and gender based violence recovery center in our level 4, kwa sababu wanawake, wasichana wetu sana wengi, hata wavulana sasa along Mombasa Road are being sodomized. Kwa hivyo tulikuwa kaunti ya kwanza, na sijui kama kuna kaunti ingine ambayo imeanzisha kituo kama hicho, kilifunguliwa na Cecily Mbarire. Kwa hivyo kitu kingine ambacho mi hufanya ni kulete wanawake ambao wako kwa uongozi kuonekana.
Naam.
The women representative wa Nairobi alikuja kututembelea kuona hicho kituo ili Nairobi waanze hivyo vituo. Deputy Governor wa Nandi Alikuja Makueni kutembelea hicho kituo, kutembelea that center ili warudi Nandi ya tumeenda tumetembelewa na watu wengi kutoka kaunti tofauti. Kwa hivyo hicho that's one kitu ambacho najivunia kuwa nilikifanya.
Naam.
Kile kingine ambacho tulifanya through an organization ambayo inaitwa Equality Now ni kusemezana na watoto wetu wa miaka 10 kufika 17, kuwauliza ni vitu gani ambavyo vinawasumbua, na tulikuwa tunawaleta mahali ambapo wanajisikia wako free, sio shule, hakuna waalimu.
Naam.
Tunawaambia waandike, wasiandike majina yao, waandike miaka yao. Nikikuletea vile vitu watoto wetu wanaishi nazo katika in their homes, shule, kwa makanisa, utashangaa sana. Watoto wakiuliza kwa nini walimu wanataka kufanya mapenzi na watoto na sio subject ya nini, sio subject ya elimu.
Naam.
Anauliza can county government of Makueni inaweza kutufunza karate ili tuwe tunaweza kufanya nini, tunaweza kujikinga kama watoto. Mwingine anasema baba ananiambia tufanye mapenzi ili aniongezee pocket money. Sasa vitu kama hivyo ambavyo vinatoka kwa watoto wa miaka 10 kufika miaka 17.
Watoto wadogo sana.
Wengine wanauliza maswali ambapo hawajui even their reproductive wakikua, kwa sababu sasa hata mila zetu hakuna mahali ambapo watoto wanafunzwa. Tunafikiria wanafunzwa shule, lakini nao walimu pengine wanafikiria wasichana wanafunzwa nyumbani.
Shule. Wanafunzwa nyumbani.
Kwa hivyo watoto wetu tunafikiria wanafunzwa kanisani, na hapo kanisani kazi nyingi sana zinaongea juu ya mapasta ambao wanadhulumu watoto. Polisi, kesi zikienda polisi zinaishia hapo police station, zingine ripoti haipeani kwa polisi, zingine zinaishia hapo nyumbani, wanasema tuchinje mbuzi ili haya mambo yaishe, lakini hatuangalii huyu mtoto ambaye amedhulumiwa na baba yake ama na kazini yake, mawazo yake yatakuwaje, mental state.
Hiyo story iishe hivyo. Mental state.
How will this girl relate with men in her life? Kwa hivyo kuna nataka kusema kaunti ya Makueni ni the only county ambayo iko na counseling unit ambayo ilianzishwa na mke Governor Kivutha Kibwana, na wanasaidia sana katika hali hiyo katika kila central, kila county, sub county hospital
Naam. Naam. Kuna hicho kituo.
kuna kituo ambacho unaweza kwenda uongee ikiwa una shida.
Upate ushauri na saa.
Yeah, na saa, ushauri na saa.
Naam. Umepata hilo.
Nimepata hilo. Nimepata hilo.
Mheshimiwa, siku chache ambazo zimepita nakumbuka kwa upande wa siasa kidogo, ulitangaza kuwania uwakilishi wa kike kaunti ya Makueni na ukatangaza kwamba hautakuwa unajiunga na Azimio. Pengine wakati reaction ya gavana ilikuja, je, ilikugusa kama mwanamke? Ulihisi pengine umekandamizwa kama mwanamke?
Oh yeah. Oh yeah. Yes.
Tueleze.
Yeah. Yeah. Kwa sababu kila wakati tunaonekana as followers, lazima tufuate.
Ilikuwa namna gani?
Fuata. Fuata bendera, bendera fuata upepo. Kwa hivyo upepo ukienda upande huu unakwenda huu.
Unakwenda huko.
Sasa mimi nilijihisi nataka kuwa mimi peke yangu, nataka hiyo upepo nijipeleke mimi mwenyewe. Kwa hivyo nilipofanya hivyo, kwa sababu saa yote miaka hiyo 9 nilikuwa tu
Unafuata.
nafuata, nafuata, nafuata. Ikaja wakati nikasema, Adelina, hapana. Aha, wewe ni mwanasiasa, ulikuja kama deputy governor kama mwanasiasa, sasa tafuta njia. Na mimi nikaamua naenda UDA. Hizi mia Sikutaka kuifuata.
Azimio. Aha.
Yes, nilikuwa nataka kufua. Nilienda mahali ambapo roho yangu iliniita na ikaniambia, "Adelina, hapo ndipo mahali ambapo unahitajika kwa sasa."
Naam.
Hili niwapatie wanawake, give women confidence. At a certain point you've got to say, "This is who I am. This is what I want. This is the direction I want to take." Kwa hivyo hiyo ikikusumbua wewe kama mwanaume ama kiongozi, hiyo ni shida yako, sio shida yangu.
Aha. Mheshimiwa, shikilia tu hapo. Tutakuwa tunaendelea zaidi kuzungumzia hili swala. Mtazamaji, tunazungumza naye naibu gavana wa kaunti ya Makueni Bi Adelina Mwau, tukizungumzia mengi zaidi, hasa masuala ambayo yanamhusu mwanamke hapa nchini Kenya, mwanamke kiongozi, mwanamke ambaye anapania kuwa kiongozi katika taifa la Kenya, hasa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9 mwaka huu, mwaka 2022. Mtazamaji, hebu tuangazie taarifa moja hapa kutoka maeneo ya Tharaka Nithi kule ambapo mwenyekiti